Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya MBCI na karibu katika MBCI Taarifa. Jina langu ni Kabira Daisy na mtangazaji wa ishara ni Gladys Odwor. Tuandamane hadi tamati. Wakristo wametakiwa kumwogopa Mungu wakati wote, kwani kile upandacho ndicho utakachovuna. Akihubiri katika ibada ya Jumapili hapo jana katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship hapa mjini Nakuru, Mtume John Kimani William amesema Mungu ndiye mwanzo tena mwisho, hivyo anapaswa kuogopwa. Nao waumini wa kanisa Katoliki wameanza maandalizi ya sherehe za Pasaka. Enaeli Lusenu na habari toka makanisani.
Praise the name of the living God.
Ni katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa hili la KSF mjini Nakuru ambapo mtumishi wa Mungu alifafanua kwa kina kwa nini tunapaswa kumwogopa Mungu.
That's a good plan for all of us. Mungu sio kama mchungaji ambaye huwa anachunga kondoo akiwa ameshika mawe. Anasema nangojea ile itavuka hiyo mpaka niigonge. Mungu hajashika mabaya katika mikono yake.
Akiendelea na mafundisho yake, Mtume Kimani alisema Mungu ana uwezo wa kumnyenyekesha mtu endapo hatamwogopa. Aidha, alieleza Wakristo faida za kumwogopa Mungu, mojawapo ikiwa kwamba atampa yeye amwogopaye amani kamili, ikiwemo hekima na uwezo wa kufanya maamuzi mema.
It's you to choose what you desire God to reward you for in the coming years. Bwana asifiwe sana.
Kwingineko, waumini wa kanisa Katoliki kote nchini wameungana na waumini wengine wa kanisa hilo kote ulimwenguni kuadhimisha Jumapili ya Matawi kulingana na imani ya kanisa hilo ambayo huadhimishwa kila mwanzo wa sikukuu za Pasaka.
Kuomba baraka ya Mungu ya Mwenyezi, baraka ya imani na baraka ya sisi wote, baraka ya wazazi, baraka ya vijana wetu, baraka ya watoto wetu.
Na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Nakuru hapo jana walijumuika katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la Kingdom Seekers Fellowship hapa mjini Nakuru. Frank Macharia na taarifa zaidi.
Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua, viongozi hao walio madarakani na wale wanaolenga kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao walijumuika kwa pamoja kula chakula cha kiroho.
Mimi ningetaka tu kuhakikishia viongozi wetu kama kanisa tunawaombea, tunapenda kaunti hii na taifa letu, na zaidi pia tunapenda maendeleo. There is so much we can do in our county, especially now ya kwamba there is devolved government. Ninaomba ya kwamba Mungu atazidi kusaidia our county government kuendelea kujenga kaunti yetu, kupanguza wananchi wetu machozi katika maeneo mengi ambao wanaweza kuwa wakifinyika.
Aidha, walipata fursa ya kusalimu kusanyiko hili na kutumia fursa hiyo kujinadi kisera.
Nagombea kiti ya wamama Women Representative Nakuru County. Na I stand for accountability, women empowerment na youth empowerment.
And I want to say may God bless you as we meet on the 21st for nomination. Najua mtanichagua na Mungu awabariki.
Nikiingia bado Mungu ndiye ataniongoza, na mimi nitashukuru nikiwa senator, nyote mungekuwa maseneta.
Na ninawaomba nyote tarehe 21 tafadhali mjitokeze muninominate kwa hiyo kiti ya MP Nakuru Town East.
Kwa hivyo tafadhali nawaomba waamini ya kanisa hili mtokee kwa wingi tarehe 21, ili mkitokea tarehe 21 basi tutakuwa tumemaliza hiyo kazi.
Ile mambo ambayo umetufundisha siku ya leo, ninataka kusema mimi nimeichukulia kwa uzito sana, na ninaichukulia kwa uzito kwa sababu vile umetuelezea the three benefits and the three reasons as to why you need to fear God.
Nimekuwa speaker wa County Assembly ya Nakuru for the last 4.5 years. I have worked with every MCA in every corner of this county. I understand the needs of every corner of this county. So I believe, given the opportunity, I will be the best senator for this county.
Narushia asante sana kwa kupata hii nafasi kusema machache. Kwanza, mimi nataka tuwe na mambo matatu. Ningetaka tuwe na uwiano, tuwe na umoja na tuwe na amani. Misingi hiyo tatu ni ya maana sana, haswa kwa sisi watu wa Nakuru.
Kiongozi yote ambaye anaomba kura, anaomba kura ili aweze kutumia hizo kura kuleta maendeleo kwa watu wake.
Mukinipatia nafasi ya kuongoza Nakuru County, hayo machache nilifanya nikiwa mbunge. Mkinipa kiti cha gavana, nitatenda mengi na makubwa ya kuleta sifa hapa kwetu Nakuru.
Asanteni sana. So I request you, tafadhali, I want my brothers to be governors, but let me finish my work, isn't it? I was just laying a foundation. I was just laying a foundation. Niwachilieni sasa nianze kujenga the walls. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mike Mbuvi Sonko aliye seneta wa Nairobi na anayelenga kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo pia alihudhuria ibada hii.
Wabunge hawajaongea, lakini wabunge wakikuja kuongea, mkirudi bunge siku 100 za kwanza, kuna sheria inaitwa Election Act. Hii sheria si sheria nzuri kwa nchi na kwa wananchi, kwa sababu Election Act inasema wewe kama ni mwanasiasa unapigania kiti chochote kile, 8 months before election hauko supposed kujihusisha na harambee aina yoyote ile. Nasema hii sheria ni mbaya kwa sababu gani? Viongozi wengine kama sisi na dada yangu hapa tumezoea kufanya maendeleo na kusaidia wananchi. So tukizuiwa kuparticipate kwa harambee, tutajenga makanisa yetu namna gani?
Mtumishi wa Mungu Mtume John Kimani William aliwaombea baraka na uongozi wa Mungu katika harakati zao za kisiasa.
Na tukiachana na hayo ni kwamba jamii ya Wakamba inadai seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama huenda akalaumiwa iwapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hatapewa fursa ya kupeperusha bendera ya NASA katika uchaguzi mkuu ujao kwa kile kinachoonekana kama ni kumpendelea Raila Odinga. Mutua Kisali na taarifa kamili.
Muungano wa NASA unapozidi kupata shinikizo kutaja mgombea wa urais, baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Ukambani wameanza kuonyesha wasiwasi wao. Kulingana na mbunge wa Yatta Francis Mwangangi, Seneta Johnston Muthama amekuwa kizingiti kikubwa katika siasa za Ukambani na amewagawanya wanasiasa wa eneo hilo.
The Kamba community is still behind one Kalonzo Musyoka as a presidential candidate wa NASA within that coalition. Na hiyo ndio ile jambo tuko nayo na tutaifuata, na naomba wale wengine wote tuungane, tukue kitu kimoja, ndio tusonge mbele. In case Kalonzo Musyoka is not the presidential candidate, because we as a community, we believe he is the best bet for the presidency come August this year under NASA. Ikiwa hiyo itawezekana, tutamblame mtu mmoja.
Mwangangi ameongeza kuwa Seneta Muthama ambaye yupo katika kamati maalum ya NASA ameonekana kupendelea Raila Odinga, hatua ambayo inaonekana kama usaliti kwa jamii ya Wakamba.
In case Kalonzo is not a presidential candidate, Muthama unaweza kuwa wewe uko na mambo yako na Kalonzo, lakini you are betraying Kamba community. We will squarely put it on you. Kwa sababu sisi tulijua na tulikupatia kazi, uende pale utetee, uongee, mzungumze, msikilizane, at the end utoke utuambie tumeongea, mimi nimefanya kazi yangu. Sasa wacha hii story nyingine tunasikia unaongea huku kando. Wachana na hiyo. Sisi tutakungojea kwa hiyo committee. Kalonzo ikiwa si mtu ya NASA, wewe tutasema kama jamii umetubetray, and wazee watafanya na wewe the way it should. Kwa sababu wewe hatutakuchukua kama mmoja wetu. Because agenda yako ni agenda ingine.
Mutua Kisali, MBCI Taarifa.
Uvamizi wa gugumaji katika ziwa Victoria umesababisha hasara kubwa. Mmea huo hatari ulionekana ziwani Victoria kwa mara ya kwanza mwaka 1989. Vincent Baraka amevalia njuga swala hili na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hakuna aliye na hakika jinsi gugumaji hili lenye asili ya Marekani Kusini lilivyofika katika ziwa hili la Victoria. Baada ya gugumaji hili kuonekana ziwani hapa mwaka 1989, lilienea kwa kasi kati ya miaka 1992 na 1998. Hata hivyo, kufikia mwaka 2001, ueneaji wake ulipungua kwa kiasi kikubwa. Licha ya mipango kabambe ya kuliangamiza gugumaji hili, limeendelea kuvamia ziwa Victoria. Kuenea kwa mmea huu unaohatarisha usalama wa ziwa hili na viumbe wanaoishi ndani yake kumetokana na ukosefu wa wanyama au wadudu wanaolitumia kama chakula, kiwango cha juu cha joto pamoja na uingilizi wa kemikali kutoka viwandani hadi ziwani, miongoni mwa sababu zingine. Madhara ya gugumaji yamekuwa mengi, yakiwemo kuathiri uvuvi na uchukuzi ziwani.
Mipango madhubuti imechukuliwa kuangamiza gugumaji hili, ikiwemo kuletwa kwa wadudu wanaolila na wenyeji wa maeneo ya ufuoni kujitokeza kuung'oa kwa kutumia mikono yao. Msemaji wa serikali Manoah Esipisu amesema serikali imeanza mipango ya kumaliza mmea huu. Akiongea jijini Kisumu, Esipisu amesema serikali imenunua vifaa vya kukabili na kuongeza kuwa vijana 500 kutoka huduma ya kitaifa ya vijana NYS wamechaguliwa tayari kuanza kazi hiyo.
Consequently, it has been a problem getting rid of the plant, and the growth of the hyacinth has been exacerbated by the effluent going into the lake from the numerous factories that you have by the lakeside. The Ministry of Environment, together with Lake Victoria Environment Management Program, are working to get rid of the hyacinth. Equipment is currently being purchased that will harvest the hyacinth. Additionally, 500 youth cohorts are currently working to harvest the hyacinth. And one of the things that could be productive from that is that the hyacinth that is harvested can be used in the making of packaging material as we move away from plastic bags. The material can also be used in the generation of electricity.
Naam, taarifa hiyo ya Vincent Baraka inatamatisha MBCI taarifa. Jina langu ni Kabira Daisy na mtangazaji wa ishara ni Gladys Oduor. Hadi hapo kesho, kwa heri.